Ahlan wa sahlan wanafunzi wote na wasikilizaji wote popote mlipo. Ni mwalimu wenu wa Kiswahili, mwalimu Titus Barasa, ambaye tayari adhuhuri hii nawaletea kipindi safi sana kuhusu uandishi wa insha bora. Kuhusu uandishi wa insha bora. Basi ubaoni pale kuna maandishi. Somo ni Kiswahili, kitengo ni kuandika, kisha uandishi wa insha. Nitaanza tu mara kwa maelezo kuhusu insha kwamba insha ni mtungo wa maneno yanayotiririshwa na matukio kuhusu visa, maelezo ama hadithi mbalimbali ambazo zinatendeka kulingana na wahusika ama nyakati zozote za Kiswahili. Kwa hivyo insha ni mtiririko wa maneno ambayo yanatiririshwa moja kwa moja na hadithi, maelezo ama matukio mbalimbali. Kwa hivyo kuna aina mbili kuu za insha. Kuna aina mbili kuu za insha. Angalia ubaoni. Kuna insha za kiuamilifu, kisha kuna insha za kubuni ama insha bunifu. Kuna insha za kiuamilifu, kisha kuna insha bunifu. Basi nitaanza na mkono wangu wa kulia kushoto kule. Insha za kiuamilifu ni insha gani? Nikieleza tu moja kwa moja ni kwamba insha za kiuamilifu ni insha ambazo zinaandikwa kwa mahususi ama madhumuni, lengo likiwa moja tu. Lengo likiwa moja tu. Kwa mfano, nambari ya kwanza ama sehemu ya kwanza kuna insha za barua. Kama unavyojua kuna aina mbili ama mfano miwili ya barua. Kuna barua ya kidugu ama kirafiki. Pia kuna barua rasmi ama barua ya kiofisi ama barua za kiofisi. Kwa hivyo barua ni mojawapo ya ile insha za kiuamilifu. Maana kwa sababu gani? Hizi ni insha ambazo ama barua ikiandikwa huwa na lengo moja tu. Aidha kuomba kazi kama ni barua rasmi, kuomba nafasi ya kujiunga na skuli ama shule ama mahali pa kazi ama maeneo tofauti tofauti, ama kumwandikia mzazi wako ukimweleza jinsi unavyoendelea na masomo yako kule shuleni, ama ukiandikia rafiki yako ambaye mna uhusiano wake wa kipekee. Kwa hivyo barua ni mojawapo ya insha za kiuamilifu. Pili ama mfano wa pili, kuna insha za kumbukumbu, kwamba kumbukumbu ni rekodi ama maafikiano mlioandika ama yaliyoandikwa kwenye mikutano ama mkutano mliokuwa nao awali. Kwa hivyo kumbukumbu hizo huwa ni za kipekee, manake zinarejelea tu mkutano wenu, lengo na malengo ama madhumuni ambayo yaliafikiwa siku hiyo ya mkutano huwa ni kumbukumbu. Kwa hivyo kumbukumbu ni mojawapo ya insha za kiuamilifu. Kisha mfano wa tatu ni insha za hotuba. Insha za hotuba. Insha hotuba ni taarifa inayotolewa na mhatibu mbele ya hadhara ama mhadhara. Kwa hivyo taarifa hiyo huwa ni mahususi ama hupekee, hurejelea tu malengo ama mada ya hotuba hiyo. Kwa hivyo hotuba pia ni mojawapo ya insha za kiuamilifu. Kisha kuna nambari ya nne, kuna wasifu. Kuna wasifu vile vile kuna wasifu kazi. Maelezo kuhusu wewe nafsi yako, ulivyo, ulizaliwa wapi wapi na kadhalika. Kwa hivyo wasifu na wasifu kazi bado ni mojawapo ya insha za kiuamilifu, kwa maana inalenga lengo moja tu ama madhumuni yao huwa tu ni moja. Kisha kuna insha za ratiba. Kwa mfano ratiba ya siku ya wazazi shuleni. Kwa hivyo hiyo ratiba huwa na malengo fulani, kwamba kuna wakati na tukio fulani, wakati na tukio fulani ambacho pia ama ambavyo hurejelea lengo ama madhumuni maalum ya huo mkutano. Kisha kuna dialojia, mahojiano kati ya mtu mmoja na mwingine na kadhalika. Kwa hivyo ni baadhi tu ya insha za kiuamilifu, nimedondoa tu. Kuna kadha wa kadha, kuna aina ainati ya insha za kiuamilifu. Kisha sehemu ya pili katikati kuna insha za kubuni ama bunifu.
Hizi ni insha ambazo mwanafunzi ama mwanagenzi anatakana kuja na hadithi ama tukio. Tukio lile linaweza husu wanyama ama viumbe vyovyote kando na insi ama mahuluki. Basi asimulie kisa kile ama visa vile kwa kurejelea nyakati, ngeli maalum ama ngeli husika na kadhalika. Kwa hivyo mifano ya insha hizi bunifu ni: moja, insha za methali. Insha za methali. Hapo nitachimba ndani kidogo ama nitaeleza maana batini. Insha za methali ama methali ni mtungo, sentensi tu ama maneno ya Kiswahili yaliyopewa ama fungu la maneno uliopewa, aghalabu huwa na maana ya kindani ama fiche. Kama wanafunzi, unapopewa insha ya methali, ni juu yako sasa kueleza maana bayana hiyo methali. Ikiwezekana, ni muhimu sana maana bayana hiyo methali. Kisha katika hiyo aya ya kwanza tu, baada ya kueleza maana bayana, pia utaeleza umuhimu katika jamii. Je, methali hiyo hutumika kuwaonya adinasi ama kukashifu kuhusu kitendo kiovu katika jamii ama kuwahimiza mahuluki kufanyia kazi pamoja na kadhalika. Kwa hivyo eleza methali hii hutumika katika jamii kufanya nini. Kisha katika hiyo aya ya kwanza tu andika kisao cha methali hiyo ama methali yenye maana sawa na hiyo, ili kupiga jeki maelezo yako ya awali kuhusu methali yako. Katika aya ya pili, kama wanafunzi na nasema wanafunzi kwa sababu gani? Sasa ni msimu wa mitihani. Muhula wa pili karibu tumefikia mwisho. Kwa hivyo shule nyingi humu nchini wanafanya mitihani ya mwisho wa muhula wa pili. Kwa hivyo unaweza kuwa na bahati ya mtende uangukie insha ya methali. Kwa hivyo fuata hayo kwa makini darasani. Kisha aya ya pili, kama mwanafunzi sasa eleza maana batini. Maana batini ni kisa ama hadithi ama tukio ama maelezo zaidi kuhusu methali hiyo, na visa vyote aghalabu huelezwa kwa nyakati zilizopita ama wakati uliopita, na vianzilishi vyake ni hapo enzi za kisogoni, hapo zama za zama, ama hapa enzi za kangamawe, hapo zamani za kale na kadhalika. Manake unamvutia mwalimu wako wa Kiswahili atege sikio na afuate mwandiko wako moja kwa moja. Kwa hivyo lazima uanze na vianzilishi vya kusimulia hadithi. Basi pale teua kisa chako maalum kama mwanafunzi ambayo anaelewa ama anakienzi Kiswahili na anataka kuzoa alama za juu zaidi 30 na zaidi, lazima uwe na vidokezo. Je, aya ya kwanza nitaandika kuhusu nini? Kisha kidokezo kile kifafanue zaidi kwa zaidi ya sentensi 5 hadi 7. Kisha baada ya vitiririko pale utatumia pia fani za lugha. Fani za lugha muhimu sana. Kiswahili cha mwanafunzi kitakuwa tofauti na cha yule mama mboga iwapo tu utatumia fani za lugha, na hizi ni methali nyingine ama zingine. Kisha kuna nahau ama semi au misemo. Kuna lugha tafsida, manake lugha isiyo na makali, lugha ya heshima. Vile vile kuna matumizi ya tashbihi, tanakali za sauti, sitiara ama istiari. Vile vile kuna matumizi ya semi taarifa, usemi halisi. Kuna matumizi ya kisengere nyuma na kuna kisengere mbele, na kuna matumizi ya takriri, manake unarudia rudia na kadhalika. Na vile vile kuna matumizi ya msamiati uliokomaa, msamiati ambao unaenzi kama mwanafunzi. Je, msamiati wako ni wa kawaida ama ni wa kiwango cha mwanafunzi wa kiwango cha kitaifa? Kwa hivyo lazima msamiati yako iwe ni ya kipekee, kiwango ambacho kimekomaa, ambacho kitakuwezesha kupatia alama za juu. Vile vile kuna insha kuhusu methali nimemaliza pale. Sehemu ya pili kuna insha za kuendeleza. Hizo ni baadhi ya insha ambazo ni mboga sana, huwa mboga sana kwa mwanafunzi. Manake wamekupatia sentensi ya kwanza ama mwanzo tu. Kutoka pale elewa, lazima usome mara ya kwanza, mara ya pili, tatu, tafakari ya babu.
Insha hii inahusu safari, inahusu ajali ama mikosi yoyote ama mikasa, ama inahusu sherehe. Kama ni sherehe, bainisha sherehe gani na kadhalika. Kwa hivyo kutoka pale teua mada maalum, na mada yako isizidi maneno 7 ama 6 kwenda mbele. Pengine ikiwa methali ni sawa ama msemo, lakini kama ni maneno ya kawaida, methali yako ama mada yako ama kichwa kisizidi maneno 6. Teua kichwa, pigia mstari mmoja kutumia rula. Kisha tafuta vidokezo. Vidokezo muhimu sana. Hutaandika insha ndefu pasi ya kutumia vidokezo. Maanake vidokezo vinaleta mtiririko. Vidokezo pia vinapanua mawazo ya mwanagenzi. Kwa hivyo insha lazima uwe na vidokezo vya kutumia, kwamba aya kwanza niandike hivi, aya pili niandike hivi. Nikirejelea awali pale, insha za kuendeleza utapewa: niliamka asubuhi na mapema kabla ya jogoo kuwika, nikatembea aste aste hadi bafuni. Nilipofika bafuni, nikatoa lebasi, nilioga maji baridi shadidi kama barafu. Ghafla binivu, nini kilitokea pale? Utaona alama za dukuduku, manake endeleza. Bafuni, ghafla binivu, manake kizaazaa kimetokea. Lazima uendeleze pale, usianze aya upya, endeleza na maneno ambayo uliopewa kuleta kisa maalum. Pale juu andika kisa, unaandika kuhusu nini? Mlipuko wa bomu, ajali haina kinga, ama nini na kadhalika. Kisha kuna insha za kumalizia pia. Insha za kumalizia huwa ni insha ambazo ni rahisi kuliko zote. Wacha niambie wanafunzi, insha za kumalizia huwa ni insha ambazo ni rahisi kuliko zote. Kwa sababu gani? Hapa ni kama mtu amekumalizia hadithi. Hadithi wamemalizia, kwa hivyo wewe anza mwanzo, kulikoni ama kulikuwa na nini, kulitokea nini. Kisha hapo ndipo nilipogundua kuwa asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Kutokana na hicho kisa nilifahamu fika kuwa mti mkuu ukigua wana wa ndege huyumba. Ama tangu siku hiyo nilifahamu fika kuwa atangazaye milimo si mwana wa kivuli na kadhalika. Atangazaye milimo si mwana wa kiwavi na kadhalika. Kwa hivyo lazima ujue jinsi insha inavyokamilika, inahusu mada na nini na kadhalika. Inahusu ajali, kisa ambacho ni kizuri, ama matokeo ni chanya ama hasi, ama ni kawaida, ama ni sherehe na kadhalika. Kisha teua mada, pigia mstari, na mada yako iandike kwa herufi kubwa, herufi kubwa, kisha upigie mstari. Kisha mwisho kuna hadithi. Waweza pewa hadithi. Hadithi hapa inaweza kuwa inahusu hekaya za kina Abunuwasi, hurafa, hadithi ambazo wanyama wamepewa sifa za binadamu. Kisha kuna inaweza kuwa ni ngano na kadhalika. Kwa hivyo lazima ujue insha hii inahusu nini kabla uanze kuandika na kalamu yako ya mate ama kalamu yako ya wino. Sehemu ya tatu baoni, yaliyomo katika insha. Insha zetu katika mfumo wa Kenya, silabasi ya Kenya, insha yako lazima iwe na umbo lifuatalo. Pale juu kabisa ama mwanzo, lazima insha iwe na anwani. Je, waandika insha yako kuhusu nini? Anwani muhimu sana. Kuna baadhi ya walimu pengine wataelezea wanafunzi kwamba hamuna ama hakuna haja ya kuandika anwani ama kichwa ama mada katika insha yako. Basi utakuwa unaandika insha kuhusu nini? Tafakari kabisa, lazima kuwe na mada ama mada husika ambayo inasimuliwa. Baada ya kuwa na mada pale ambayo itaandikwa kwa herufi kubwa, kisha pigia mstari mmoja kutumia rula. Kuna maudhui. Sasa hapa ndio kuna kizaazaa maudhui. Iwapo utaandika insha ulenge nje ya maudhui ama maudhui, samahani, utaadhibiwa vikali sana, manake kama tunasahisha insha juu ya 40 utapewa nusu alama. Asilimia 50 zitaondolewa. Huwezi pewa insha kuhusu umuhimu wa miti kisha wewe unaandika sherehe ya siku kuu. Manake pale sherehe na umuhimu wa miti Vile vyote haviwiani. Manake ni muhimu sana kulenga mada ama maudhui. Pale ukilenga nje ya maudhui, asilimia 50 ya alama zaondolewa. Kwa hivyo kuwa makini sana kulenga mada. Kisha tatu, kuna aya. Tumia aya bainifu. Bainisha aya zako zionekane sawasawa. Bainisha aya zako zionekane sawasawa. Upande wa aya pale pia nitapiga jeki. Toa makosa hijai, uakifishaji. Anza sentensi kwa herufi kubwa, anza aya kwa herufi kubwa na kadhalika. Tumia vitone kama unatumia irabu na kadhalika. Kisha kuna upande wa aya pia angalia hati. Hati ni muhimu sana, maanake hati inamvutia mwalimu ambaye anasahisha ama anasoma insha yako. Hati huwa na alama zake katika mtihani wa kitaifa takriban alama 5. Kwa hivyo lazima ujisatiti, chonga herufi zako sawa sawa. Na kuna mfumo mitatu ya kuandika insha hati, mifumo tatu. Kuna mfumo wa wima, kuna mfumo wa mlazo kulia na kuna mfumo wa mlazo kushoto. Kuna mlazo kushoto, kuna mlazo kulia ama wima. Kwa hivyo ukitumia mfumo moja usichanganye, manake mwalimu anaweza waza visivyo kwamba umesaidiwa. Kwa hivyo tumia mfumo mmoja wa aya. Kisha kuna upande wa lugha. Upande wa lugha pia angalia fani za lugha, muhimu sana. Na fani za lugha hapa kuna vipengee, katika vipengee kama vile methali, methali ambayo unaienzi ama unaifahamu kindani na kinje. Tumia methali ama fani za lugha ambazo unazifahamu. Kisha kuna tashbihi, ulinganishi nafsi, kutumia kama, muhimu sana. Kisha kuna tafsida, matumizi ya lugha ya heshima ama lugha isiyo na makali. Kuna sitiara ama istiari, ulinganishi nafsi pasi kutumia neno kama. Kuna takriri, uradidi. Kuna nomino za makundi. Kuna vielezi mbalimbali. Kuna usemi taarifa, usemi halisi. Kutumia vinukuu, tumia kisengere nyuma, kisengere mbele. Kuna misemo mahususi na kadhalika. Hizo ni baadhi tu ya fani za lugha. Kuna fani aina ainati za lugha, lakini kama mwanafunzi tumia zile ambazo unazienzi. Tia bidii za mchwa ajengae kichuguu, kutumia mate. Kisha kuna upande wa sarufi, jua ngeli tu. Asiyejua ngeli hajui Kiswahili. Pale hamna mkato. Kiswahili jua ngeli tu, moja kwa moja. Ngeli, kuna ngeli nyingi kwa Kiswahili. Kuna ngeli awa, lia, izi, uu, pa, kumu za mahali, ngeli li, pacha, ngeli a, pacha na kadhalika. Kuna ngeli nyingi sana. Kwa hivyo sarufi, rejelea ngeli. Kisha kuna maendeleo pale nimesema ni vidokezi. Je, aya ya kwanza inaelekeza msomi katika aya ya pili? Je, aya ya pili inazungumza na aya ya tatu? Aya ya tatu inampeleka msomi katika aya ya nne? Aya ya nne inazungumza kuhusu na kadhalika. Pale inaleta mtiririko ama maendelezo. Kisha uakifishaji nimezungumzia. Mwisho ni hati ama mwandiko nimezungumzia. Kwa hivyo kama mwanafunzi wakati huu natumai kwamba utatupatia ama utanipatia kama mimi mwalimu wako darasani insha safi, insha iliyolainika, insha ambayo imelenga maudhui ama mada, insha ambayo imechongwa na herufi ama hati nadhifu. Pengine kabla sijamaliza, Waswahili ama wazee wa enzi za kisogoni hawakukanyaga chechele waliponadi kwamba mcheza kwao hutuzwa, mcheza kwao hutuzwa. Manake cheza kwenu utatuzwa. Mali bila daftari huenda bila habari. Daftari ni hili Kiswahili hichi. Soma Kiswahili utapata mali mbele. Kwa hayo machache nasema mume ni mume, iwapo baragume bora awe na sifa za kiume, naye mke ni mke iwapo jana jike, lakini liwe na sifa za kike. Basi kufikia pale natia nanga kwa somo letu la leo. Shukrani sana kwa wale wote ambao wamesikiliza.
Naye Mwenyezi Mungu wa kuneemesha makubwa makubwa na madogo madogo awajalie zaidi zaidi ya sana. Muwe na siku njema isiyokuwa na bugdha. Asanteni sana. Subscribe,